Ulikuwa unangojea pesa mahali imekuwa na kifungo, siku ya leo kwa jina la Yesu imefunguliwa. Wewe uko mahali hapa umekuwa ukiumwa na mwili na kusikia vitu vinakupapasa, Yesu amekutakasa. Wewe uko mahali hapa umekuwa na taabu ya nyumba yako, vitu vilikuwa vikitembea, kuanzia siku ya leo kwa jina la Yesu zimeondolewa.
Amen.
Wewe uko mahali hapa boma yenu ilisambaratika na ikawa ni shida kubwa sana, Bwana ameondoa hiyo uchawi ulikuwa umetumwa pale, mtaanza kurudi pamoja.
Amen.
Bwana ananena akisema huo mguu wako umekuwa ukiuma, ile kitu ulitegewa, siku ya leo Bwana amekiondoa.
Amen.
Bwana amekuponya ugonjwa wa moyo. Umekuwa ukikaa na moyo unakimbia spidi, unakosa kujielewa ni kitu gani kinakushika. Baba aliye hai mwenye uweza na mamlaka, jemedari wa vita, amekuponya.
Amen. Thank you.
Wewe uko mahali hapo umekuwa ukitoa harufu mbaya kutoka kwa tumbo, kuanzia dakika hii Bwana wa majeshi amekutakasa.
Amen.
Wewe uko mahali hapa watoto wako wamekuwa wakusikii, wamekuwa wakikutusi na kutaka kukupiga. Bwana ameachilia umoja ndani ya nyumba yako.
Amen.
Wewe uko mahali hapa kuna shamba ilikuwa imechukuliwa na mtu fulani, Bwana anakuambia hiyo shamba inaenda kuregeshwa mikononi mwako.
Oh, asante Yesu. Amen.
Wewe uko mahali hapa umekuwa ukinungunika, ulitoa pesa ya madhabahu na hujaona. Bwana anakuonya na kuambia unyamaze na ukatulie uone mkono wa Bwana.
Amen.
Wewe uko mahali hapa Mungu anataka kuachilia baraka kwako, lakini wewe umchoyo. Wakati wa utoaji wako utoi vile inatakikana. Jitoe kutoa ili Bwana akufungulie. Ninaona baada ya kujitoa kwa ajili ya kutoa kwako kutakuwa kuzuri. Muda ambao uko mbali utakuwa na gari tatu, mbili za kazi na moja ya kutembelea.
Amen. Amen.
Wewe uko mahali hapa ulikuwa na mfadhili alikuwa anakuja na mbingu zikasuilia, ameachiliwa siku ya leo.
Amen.
Wewe uko mahali hapo umekuwa na mavitu inakutembea kwa mwili, Bwana wa majeshi amekuondolea.
Amen.
Wewe uko mahali hapa ulitoa mimba na mbingu zikakasirika, ndipo ukashikwa na ile mavitu nasikia kwa mwili wako. Bwana anaenda kukutakasa nao ukazidi kutubu, ukazidi kutubu ili Bwana akusamee vizuri, akusafishe ili upate uponyaji.
Amen.
Mko hapa watu 43, Mungu anasema anaenda kuwapatia fedha mwaka huu, ukienda kwisha mtajenga.
Amen.
Hicho kifungo kilikuwa kimefunga ndani ya maisha yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti, siku ya leo kimeondolewa.
Amen.
Wewe uko mahali hapo umekuwa umefungiwa nyumba, sasa Mungu anaenda kukupandilishia maisha. Unaenda kwa baada ya miezi mitatu minne unaenda kupandishwa kilasi cha juu, utakuwa na nyumba yako.
Amen.
Wewe uko mahali hapa ukishika pesa huwa zinapotea, yaani unazitumia vile uelewi. Mbingu zinanipatia ujumbe kwamba pesa yenu imeregeshwa.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, ugonjwa huu usikustue. Bwana alikuwa anakuonya umrudie, naye atakurudia.
Amen.
Wewe uko mahali hapo umekuwa ukitembea, manuksi zinakufuata, harufu mbaya inakufuata. Kuanzia dakika hii Mungu ameregesha amani ndani ya nafsi yako.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, kuna mwizi amekuwa akikuibia, baada ya siku 7 utamsikia amekufa.
Amen.
Wewe uko mahali hapa umekuwa na deni, na hiyo deni huyo mtu anakukimbiza. Mungu anaenda kufunga milango ya huyo mtu ili arudishwe kama wewe, na mbingu zitatenda maajabu.
Amen.
Wewe uko mahali hapa umekuwa na deni na Mungu anakudai. Wewe uko mahali hapa umekaa muda mrefu sana bila kuenda kwenu, milango ya kwenu umefunguliwa, utaenda kwenu this year.
Amen.
Wewe uko mahali hapa umekuwa unasikia kama unataka kwenda kujiua. Hawa ni watu wengi, kwanza wanaletwa vision za watu wengi. Bwana anaenda kuondoa hiyo kifo cha mauti, na Bwana anaenda kujidhihirisha kwako.
Amen.